Sasa ni wakati wa ndugu yangu kipenzi changu Sheikh Ali Said Al-Mandhari maarufu, ambao mimi sipendi kumwita Babu Ali, lakini maskini ndio jina, hukusema Babu Ali vijana hawezi kumtambua, lakini ndiye shekhe ambaye imamu mwanzo na ni muasisi yeye na familia yake wa Masjid Mandhari ulioko Kibokoni. Ile program ambayo mwaisikia mara kwa mara, yeye ndiyo mwanzilishi wa ile program ya vijana ambayo imefaulu sana kwenye masala hayo. Basi leo tumempata, alhamdulillah, atatuelezea mada yake kuzungumza hatari ya madawa ya kulevya, miraa, makokaa na mengineyo. Tungependa mu take note ili nyinyi mwe mabalozi wa hii warsha kwenye mitaa mnayokwenda, mwaelewa kwamba sasa shule zimefungwa na ndio wakati wa hatari, wakati mgumu kwa wazazi na walimu wa madrasa. Basi kwa sani zenu tuwaomba take note ya kila mnalosikia, mwe mabalozi wa hii warsha ambayo imeandaliwa na Baraza ya Imamu. Nachukua nafasi hino kumwalika ndugu yetu Sheikh Ali Said Al-Mandhari maarufu Sheikh Babu Ali. Tafadhal mashkur.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Wa sallallahu ala sayyidina wa nabiyyina Muhammadin Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Ama kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu katika neema yake kubwa ya kuweza kutukutanisha vijana, wazee, na hili jambo likaweza kutimia. Vile vile nawashukuru organizers wa hino event akiwamo Sheikh Dori ndugu yangu mimi huyu, na wote wale waliohusika katika kulifanya hino event ikatokea. Vile vile nawashukuru nyote ambaye hivi sasa mnanitizama, ambapo kunaonesha mwamko mkubwa vijana leo kukutana hapa katika jambo hili ambalo lina manufaa kwa community yetu nzima. Mimi kabla sijaleta ile, sijawapa ile take away, ambapo nataka kuwapa the four laws of success. Kuna mambo manne ambayo utakapoyafuata mambo haya hakuna njia yoyote isipokuwa wewe utasucceed in life. Lakini kabla sijaanza mimi kuzitoa hizi laws, mimi nataka mwanzo nione, nijue kama muko receptive tayari kuzipokea hizi laws, na sitoanza isipokuwa tutaanza na slogan yetu mwanzo. Ino slogan ndiyo itakayowaambia hawa ambao wamekutanika hapa leo kama you are ready kuongojea what these laws ambazo kuzipokea, lazima tuoneshe kama sisi tuko receptive. Kwa hivyo slogan yetu, mimi nitaanza na trial mwanzo, na nikipiga slogan mikono yetu yote juu, tuihakikishe haya ambayo malengo yaliyotuleta hapa, tuone tayari sisi we are ready kuchukua chochote ambacho tulipatiwa hapa leo. Vijana, mimi nazungumza na nyinyi, nafikiri mko tayari. Mikono yetu yote juu, Na tuone hino slogan ina message gani. Naanza na trial mwanzo, subhanallah. Bado naona kama sitaanza mimi. Mikono yetu yote juu, subhanallah. Yes, very good, very good. Sasa naanza na slogan yetu, na haina maana mengine yoyote, ni slogan ambayo Mwenyezi Mungu asema ndani ya kitabu chake kitukufu, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni. Hii ndio meaning ya hino slogan yetu. Kwa hivyo naona muko tayari na mimi niko tayari vile vile. Here we are, ready to serve Allah. Naona bado kule, bado kule mwisho, bado naona utachelewa sisi. Here we are, ready to serve our beloved prophet. Here we are, ready to serve our parents. Here we are, ready to make a difference. Here we are, saying no to drugs. Let come what may. It's a do or die. It's not over until we win. Ya Allah, please help us and guide us. Takbir! Takbir! MashaAllah, tabarakallah, thank you very much. Jazakumullah khairi. Sasa naona muko receptive. Sasa naweza yale ambayo ninakuja nayo take away inshallah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Sasa nimetangulia kuzungumza the four laws of success. Hizi laws haina right, haina left. Utakapozishika you definitely you will succeed in life. Law ya kwanza ni faith. Law ya pili ni burning desire. Law ya tatu ni persistence. Na law ya nne ni passion. Haya mambo manne, ikiwa Mwenyezi Mungu ataturuhusu, wakati tutatukua utaweza kuyaleta tukayapa kisimulizi hizi laws zote nne. Tukianza law ya kwanza, second law, burning desire. That is the second law of success. Sasa law ya kwanza ni faith. Katika faith, imani yako utakapokuwa wewe iko thabit, there are facilities Mwenyezi Mungu amekuandikia wewe, definitely wewe kwa hizi facilities wewe utasucceed tu, ikiwa tayari wewe uko na imani. Facility ya kwanza Mwenyezi Mungu asema wa atakum min kulli ma sa'altumuhu, that is a first facility. Kila kile ambacho wewe wataka, I will provide you, provided wewe uko na imani, uko na faith. Hino ni facility ya kwanza. Kila ambalo wewe katika dream zako, katika mambo yako wewe wataka yawe, basi hino ni facility ya kwanza. Facility ya pili, wewe you are seeking knowledge. Mwenyezi Mungu asema ndani ya Qur'ani, wattaqullaha wa yuallimukumullah, mcheni Mwenyezi Mungu, mimi ndio nitakuwa mwalimu wako wewe, atakayekusomesha ni yeye Mwenyezi Mungu. This is the second kitu facility ambayo wewe utakuwa uko nayo, wewe wapata ilmu Hino facility, lakini wewe imani yako imkupeleka mpaka wewe uka enjoy this facility. Ya tatu, Mwenyezi Mungu asema in tattaqullaha yaj'al lakum furqana, mutakapomcha, una imani wewe, utakapomcha Mwenyezi Mungu mimi nitakupa furqan. Furqani ni kitu kiko maana yake kiko so deep. Siwezi kutukua nafasi hii nikaifasiri furqani peke yake, huu wakati ni mchache sana. Furqani inakupeleka wewe ukiwa katika uchamungu, inakuonesha mpaka rafiki gani wewe wa kufuatana naye. Huyu rafiki namwangalia mimi huyu katika karia ambazo mimi nasik, huyu hanifai rafiki huyu. Hiyo ni ya tatu. Ya nne, wa'allaka ma lam takun ta'lam, nitakusomesha mambo, ambiwa Bwana Mtume, nitakufundisha mambo ambayo wewe ulikuwa huyajui. Hizi zote ambapo utakuwa wewe na faith kwa wewe uko na Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo hizi you will start enjoying these facilities moja kwa moja kabisa. Kwa hivyo kuna kitu ambacho kitakudivert wewe. Kuna sauti itakuja ambapo itakudivert wewe, hizi facility ukaziona they don't work for you, hazifanyi kazi kwako. Ni kitu gani ambacho kitakufuata, kitakugeuza wewe mpaka haya mambo uwe huyapati? Mwenyezi Mungu ni hadithi ambayo yasema ta'arraf ila Allahi fi rakhai ya'rifka fi shiddati, pale katika wakati wako wa wasaa umetulia wewe, una wasaa ambapo huna fadhaa ndani ya akili yako, wewe una fadhaa kihealthy, kifedha, kila anwai ya wasaa wewe uko nao, pale ndio mjue Mola wako pale, na yeye kuenjoy the facilities yaarifka fi shiddati, ye atakujua wakati wa dhiki zako, masomo ya kupatabu pengine masomo mengine wasema mimi bongo langu halishiki, yote wakati huo he will come in, Mwenyezi Mungu akakudirect wewe uka enjoy these facilities. Sasa kuna sauti, hino sauti ndio itakufanya wewe ikudivert. Hino sauti ambayo it will give you a negative nini hino thinking. Hii sauti yatoka wapi? Hino sauti Mwenyezi Mungu asema kwenye kitabu chake kitukufu, yaiduhum wa yumannihim wama yaiduhum shaitani illa ghurura. Hino ndio sauti, hapa ndio kidogo tutatulia. Sauti ya kwambia, ya kuahidi mambo, ya kupromisi mambo, ya kudanganya mambo, na ujue ni sauti ya shetani. Na sauti hino haikwambii mambo isipokuwa ghururi, mambo ya udanganyifu. Vijana anafika wakati anaona njia ya kutoa stress, ende akatumie mongokaa. Njia ya kuondosha fadhaa aona yeye aende akatumie marungi, avute bangi, ambapo haiko, hailingani kabisa. Vitu hivi utakavyovipa conscious yako, ujue ile compass wewe ushaiua. Compass ni gani ambayo ina inbuilt compass? Mwenyezi Mungu ametupa hadia, iko ndani yetu sisi. Mwenyezi Mungu aapa ndani ya kitabu chake asema, wa nafsin wama sawaha, na apa kwa conscious, kwa spirit nilivyoifanya sawa.
Spirit hino faalhamaha fujuraha wa taqwaha, hino spirit conscious being Mwenyezi Mungu akaijua, yajua baya lake, yajua zuri lake, bila kuletewa kitabu, bila kuletewa mitume. Ni inbuilt conscious, ile spirit inajulishwa kujua baya lake na zuri lake. Kwa hivyo utakapo leo imekuwa ni trend, leo imekuwa ni trendi. Mtoto aona masomo hayashiki, mwenzake amwambia twende tukale mongokaa, utaona atakavyopanda. Ulevi hauna sifa ya kumfahamisha mtu. Ulevi hauna sifa ya kukuonesha ndia, isipokuwa kinyume chake unaijua spirit yako, compass, the inner compass ambayo itakuonesha mazuri yako na mabaya yako. Faalhamaha fujuraha wa taqwaha. Hii ndio compass. Utakapoipa chochote, hata sigara utakapoipa wewe, ujue ile path ya kukupeleka wewe uka fulfill your dreams, hiyo path wewe ushaiua kabisa. Hakuna mahali utafikiria. Utawaona wale ambao wanatumia vitu kama hivi. Sitaki kuambia mimi, nafikiri you are fully aware haya madude yanafanya nini vijana wetu. Kwa hivyo hino ndio sehemu ya kwanza ambapo utakapokuwa wewe umetumia kitu chochote kuona kitu hichi ndio kitakufanya wewe uwe wakeremu zaidi au masomo waya absorb zaidi, isipokuwa madhara yake is a total disaster. Mimi wenzangu ambao mimi nimeinukia nao walipoanza kutumia haya madude, I have so many cases. Nafikiri 30 of them leo mimi siko nao hapa duniani. Anaanza mwaka wa pili, mwaka wa tatu, we unamzika, kwa sababu compass ya kumwambia yeye huyu ni babangu, lazima nimsikize, hichi ni kitabu cha Mungu, hizi ni swala zangu mimi lazima nzitimize. Hiyo compass ashaiua yeye, lolote aweza kufanya. Mwasikia cases ambazo tulikuwa tukizamani tukisikia huko mabara, leo twazisikia hapa mjini kwetu. Mtu anamtukua babake, anamkatakata, akamtia ndani ya gunia, conscience imekufa, hana hisia huyu mtoto. Mtu ampiga mamake. Kila siku sisi katika counseling twapelekwa mahali ambapo watafuta suluhisho ni gani, washindwa, kwa sababu mtoto ameenukia, anatumia drugs, marungi, mongokaa. The worst part of it ni kuwa haya mongokaa shilingi 40 wapata. That is the worst part. Ingekuwa mraibu huno wasikia ni 10,000, ungesema pengine wengine hawawezi kuyafikiria, lakini go to every corner of Mombasa utakuta haya madude yako. That is the worst part of it. Kwa hivyo huno ndio ujumbe wangu, ambapo law ya kwanza ni faith. Hino conscious ambayo Mwenyezi Mungu ametupa hino, ameiumba, yajua kila kitu. Ni wewe tu switch the button, wataka nini? Wa ataku min kulli ma saaltumu, kila lile ambalo wataka mimi nitakupa. This is the first law. Sasa twaja kwa second law, the burning desire. Hapa law ya kwanza tushajisafisha sisi, tuko na imani, tutakalo kwa Mwenyezi Mungu twalipata. Lolote ambalo waliomba wewe Mungu atakupa. Kwa hivyo hapa tushajisafisha na kwa faith. Sasa ili burning desire iwork, lazima faith mwanzo iweko, otherwise it won't work. What is a burning desire? Martin Luther King katika very profound quote yake asema, If you have not discovered something to die for, you are not fit to live. Nataka vijana, this is a very profound quote. If you have not discovered, mpaka dakika hii hujajua kitu gani mimi niko tayari kufa nacho, huna haja ya kuishi wewe hapa. Dunia haikutaki. Umeweka malengo wewe, wasema it's a do or die, kama tulivyoanza na slogan yetu, let come what may, I want to take medicine to be the best doctor katika coast. That is the burning desire. You have not discovered something to die for. Wewe ufe kwa jambo lolote, kama ni kufa, nasoma skuli, nje tukulwe maiti yangu skuli, lakini mimi nishaamua, mimi I want to be an engineer. That's the burning desire we're talking about. Sasa pengine ningewapa kisa ikarelate what is a burning desire. Tariq bin Ziyad alipotaka kwenda kuikonka Spain, alitukua jeshi lake, jeshi madhubuti. He was a warrior, a conqueror. Akaitukua jahazi yake akaijaza silaha, halafu wale masoldiers wake wote ni wale let's do or die, tutakufuata kokote. Akaitukua jahazi mpaka akafika Gibraltar. Akaamrisha jahazi, ipandisheni juu jahazi. Hawa they don't know what is going to happen, kitu gani kitatokezea, nobody knows. Wakaipandisha jahazi juu, akawaambia kila mwenye vitu vyake ndani ya jahazi atoe. Wakatoa kila kitu, wale manguo zao, mavyakula vikatolewa ndani ya jahazi. Jahazi liko juu ya mwamba, akaamrisha burn the ship, ichomeni jahazi. Wale wamedangana, watakauliza, they cannot ask. Wakaichoma jahazi mpaka ikafanya majivu. Akawaita jeshi lake akawaambia, we are now entering Spain. Jahazi nishalichoma mimi. Yule mwenye kufikiria kwa kuwa lau twashindwa basi twarudi kwenye jahazi, sisi twarudi kwetu, asema hiyo fikra nishaiondosha kabisa. We either win or we perish. Sisi mawili yatokezee, ni lazima tu win au tuangamie sote. Watu wakangia, wakatukua vitu vyao, wakangia Spain, wakapigana. This is a very historic story ya Tariq bin Ziyad. Wakaikonka Spain, miaka 800 walitawala Spain. Hii iko ndani ya vitabu vya historia. Napoleon Hill katika kitabu chake Think and Grow Rich asema, kama mimi naisimulia story ya Burning Desire, siwezi, he is not even a Muslim, asema siwezi kuiwata story ya Tariq bin Ziyad nikizungumza a Burning Desire. Hivi ndivyo ilivyo. Sasa swali yangu nawauliza vijana nyinyi, purpose ya sisi kuwa hapa leo, kuna kuchoma jahazi na kuna kuokoa jahazi. Sisi hatuko kwenye mfumo wa huu wa kuokoa jahazi. Una malengo yako wewe, it's a do or die. Mind iko clear, hakuna drugs tena, tumeingia katika second law of success, basi it's a do or die. Na mimi niko hapa, mimi niko hapa. Pengine nikitoa mfano mdogo tu, mimi wakati Tulipokuwa sisi tufanya biashara, that is 1980, twaanzisha duka with zero capital. Aja mtu anambia mimi when I was only 24 years, miaka kama yenu tu hapa, anambia Babu Ali, wewe umekuja Mombasa waanzisha biashara, wewe wajua, do you know your competitors? Burning desire ile ambayo mimi nawaambia, wewe wajua competitors wako, they are doing turnover of 30 million a month. Wewe kaka bondeni pale watakashindana na watu kama hawa, it's better you find something else to do, you waste your money. Mimi namwambia mzee wangu, nakuheshimu, you are my relative, lakini mimi I'm telling you, you are talking to the wrong audience. Mimi nakwambia in 2 years we are going to be the biggest wholesaler katika Coast. This is the burning desire I'm telling you. In 2 years, not only at Coast sisi, we were top in Kenya. Tulipawa Colgate Palmolive, tukawa top in Kenya. This is what I mean by burning desire. Whatever the mind of a man can conceive and believe, it will achieve. Hizi nguvu zake Mungu Mwenyezi Mungu. Pale utakapochukua kitu wewe, fikra yako ukaiambia, halafu ukazalisha kwenye mind yako, ujue hicho kitu that will happen. Whether you think you can or think you can't, either way you are right. Ukisema hivi mimi naweza, hivi mimi siwezi, ndia zote wewe uko sawa, because you have been given a choice, imma shakiran wa imma kafura. Si maneno haya twazungumza, this is a choice we have been given by Allah. Wewe watagua wataka nini? Hakuna mambo kusema yule mdaktari anjaliwa na huyu ankula mongoka amfanya wazimu anjaliwa. Hakuna majaliwa, Mungu si dhalim. Hakuna majaliwa ya mtu kwenda kujiangamiza halafu yeye anjaliwa. Lakini wewe choice uko nayo, wataka kuwa engineer, you want to be a pilot, haya yote is a free choice you are making. Kwa hivyo the moment you decide wataka nini, pale pale your subconscious mind ita take charge. Utaona kila kitu kinaanza kuja upande wako wewe. Unapata walimu, unapata rafiki ambaye anakusongeza katika yale ambayo wewe wataka. This is the secret, this is the second law. Kwa hivyo jambo la kusikitisha ni kuwa inafika wakati kijana anapelekwa maisha yake ameyakata, anapelekwa mpaka kwenye kuzika. Pale gifti zake zote zinakuja, zinamwambia sisi tulitumwa kwako. The saddest thing during the funeral is not the death of the body, it is the death of all your dreams. Msiba uko hapo, zinakuja zile talents zako, gifti zako, ule ugenius wako, zinakuja mpaka kaburini, zinakuambia sisi tulitumwa kwako wewe, na wewe you didn't utilize this gift. Kwa hivyo leo wewe wazikwa na sisi twazikwa na wewe pamoja. This is the sad story. Hiyo ndoto kama hiyo isikujie. Usitake wewe kuja kufika wakati wewe unaanza kujuta, kwa nini wakati nilokuwa nao mimi, kwa nini I didn't make use to the talent Mwenyezi Mungu alizonipa. Everybody and everyone has a talent. Laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim. Hasemi urongo Mwenyezi Mungu asema Nani waman asdaqu min Allahi qila, nani atakuwa na maneno mazito, maneno ya kweli kuliko mimi? He is telling us that we are born geniuses. Ni wewe ndio sasa, wewe watagua, wewe ndio unajiangusha mwenyewe. Kwa hivyo hino ni sifa ambayo Mwenyezi Mungu ametupa hizi sifa hizi. Kwa hivyo we make use of these laws, ambapo law ya pili ni law wewe utakapoifuata kufa kupona, let come what may, wewe uangalie dunia itakufuata wewe. Hakuna, there is nothing for free, hakuna kitu hapa wa bure. Kwa hivyo sijui kama wakati wangu bado, nafikiri nimemaliza, nimemaliza, angalia, nafikiri nimemaliza. Ngoja nimwambie nifunge tu basi.
Inshallah, jazakallah.
Sasa nazungumza malizia.
Tayari? Tayari.
Okay.
Utaongeza au basi?
One little. Okay. Eh? Bado 5 minutes. Okay. Naomba bado dakika 5 zangu nitamaliza, eh? Pengine nitakuwa na quote ambazo mimi na quote about they are non-Muslims.
Au Islam.
Na anasema quote ambazo mimi natumia pengine ni za non-Muslims, lakini natukua quote moja ya Nelson Mandela asema, "We don't care if the cat is black or white as long as it catches mice." Asema sijali paka mweusi au mweupe, madamu manufaa yake ashika panya, basi paka huyo afatu. Kwa hivyo hizi quote ambazo mimi natumia ni mara nyingi zina non-Muslim, si Waislamu, lakini katika majlisi yetu hivi zina malengo maalum. Kwa hivyo ndio mara nyingi wanazitumia mimi. Asema Martin Luther King, "It's not a tragedy not to have reached the stars, but it is a tragedy to have no stars to reach for." Asema si maafa kwa kuwa wapigana wewe wataka kuzishika nyota huzifikirii. Asema hiyo si maafa hayo. Maafa ni kuwa huna nyota wewe yoyote waipigania, wewe ni mtu huko tu. Kwa hivyo haya nafikiri ndio yatamaliza speech yangu. Ilikuwa nizungumze na persistence, nizungumze na passion, lakini yatosha kwa leo kulingana na wakati. Insha Allah Mwenyezi Mungu ajalie wenye kusikia haki na kufuata insha Allah. Jazakumullah khairan.
Shukran Sheikh Ali Said Mandhry maarufu Babu Ali. Na mkitaka kazi zake nzuri anazofanya, mkisearch kwenye YouTube ya Abu Shuraim mutaona mambo yote anayofanya, hususan kuhusu nyinyi vijana, hususan kuangalia njia gani ya kuweza kuwasaidia wale ambao ni dropouts, whether ni dropout wa class 8 au ni dropout wa form 4. Mtu asijione kwamba maisha yangu ndio yameshaharibika au maisha yangu ndio yashamalizika. La, miradi anayoendelea nayo ndugu yetu Sheikh Babu Ali ni inspiration kwa wale ambao they have lost hope. Na hakuna kitu kibaya watu wetu kama ku lose hope. That's the last thing. Kata kabisa, usiwe na tabia ya ku lose hope kabisa, hasa Kiislamu ni makosa makubwa sana. Wewe wajua kila jambo lapelekwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, vipi wakata hope? Hakuna jambo ambalo wewe waweza kulipeleka bila ya taufik na Mwenyezi Mungu akutilie baraka kwenye lile ambalo walitaka, hususan kwa jambo la kheri, ikiwa ni ilmu, ikiwa ni kazi, baraka yatoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, taufiki yatoka kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nataka kabla sijamwalika Msemaji ambaye ni Hudhaifa Hassan, niwafahamishe masala ya Muguka ambapo twashukuru alhamdulillah kesi iko kotini. Twashukuru kuna vyama 12 ambavyo vimejitolea kusimama na kaunti kwenda kotini pamoja na kaunti, na ningependelea niwatajie majina ya hivi vyama vikianza na Haki Africa Trust, Baraza la Maimamu, SUPKEM, Serani Sports Ground, Mombasa County Council of Elders, Kenya Assembly of Muslim Medical Professions, Old Town Residents Association, Old Town Yetu Initiative Group, Christian Pentecostal Ministries International, Kibokoni Self-Help Group, Kenya Muslim Women Alliance na Kumade Coast Community Group. Hivi ni vyama ambavyo viko vimeungana na county, Baraza la Maimamu na SUPKEM. Tumepata bahati wakili ambaye ni senior counsel Kenya nzima maarufu, wakili nyote nafikiri mwamjua kwa jina la Ahmed Nasir, ameitolea kusimama kwa hili jambo bila ya malipo, kwa ule Uislamu wake na kwa ile kujua kwamba hatari ya Muguka kwa vijana wote Waislamu na ambao sio Waislamu. Wakili wetu Abubakar Yusuf, wakili wetu Murshid, na hata jana tumekwenda kwa seneta wa Mombasa Mohamed Faki, na akatupokea rasmi na akakubali kufanya kazi na sisi kikamilifu. Hizi vyama vyote 12 ambavyo nimewatajia. Haya mambo ni lazima tuwafahamishe, ili na nyinyi kuna wakati kutakuwa kuna kitu chaitwa public participation. Siku hizi Kenya kila jambo katiba ikiwa yataka kubadilishwa, kuongezwa, kuwekwa, lazima ifanywe public participation, na nyinyi ndio public, hususan wale ambao wamechukua ID kwa ambao washafika miaka 18. Ni muhimu sana mambo haya muyafuatilize kwa sani zetu. Tumshukuru tena sana Sheikh Ali Said Al-Mandhari maarufu Sheikh Babu kwa kazi yake, khutba yake iliyotutetemesha hapa, imetuingia ndani ya nyoyo zetu, na tutataraji ya kwamba imetoka kwenye moyo wake imeingia kwenye nyoyo zenu insha Allah. Sasa ndugu yetu mtoto wetu Hudhaifa Hassan atazungumza kuzungumzia umuhimu wa dini na dunia na hatari ya faragha. Hatari, msikize kwa makini, na hatari ya faragha. Umuhimu wa dini, umuhimu wa ilmu ya dini, umuhimu wa ilmu ya dunia na hatari ya faragha. Waislamu mwajua dua nyote mwaijua kuanzia udogoni mwenu, Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Dua hii imeingia kikamilifu kwenye khutba ambayo kijana wetu Hudhaifa Hassan ataeleza. Mwena makini, kuna mmoja ndio atakayemalizia mwisho, Ustadh Abdurrahman tumtaraji atakuwa hapa na sisi, na inshallah baadaye tuta break kwa prayers na kula chakula, halafu tutatia dua na kuondoka kwa khairi. Turejelea anayetoka kwa sani yake atukue kadi. Hatutaki kuja kuona watu wamezidi ambao si wale tulioalika, ikaharibu mipangilio yote. Msiwe na haraka ya kuondoka, kwenda haraka ya kupata ilmu. Kuondoka msiwe na haraka, lakini muwe na hamu ya kupata ilmu, ndio mtapata faida ya warsha kama hizi.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.